Baraka za haraka. Na ndio maana kuna wakati ufalme wa Mungu unafananishwa na haradali. Ukishaona ufalme wa Mungu umefananishwa na haradali, jua kuna matokeo au kuna mafanikio yanakuja, lakini hayaji haraka. Lakini siku yakija sasa,
Oh yes.
usikate tamaa na wokovu wako Bwana.
Oh yes.
Wewe ni kama haradali. Wewe ni kama haradali.
Oh yes.
Inaanza kama mchicha, lakini mti mkubwa kama mbuyu.
Oh yes.
Ipo siku utamanifest. Ipo siku utamanifest. Ipo siku utaonyesha mambo yako.
I receive.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Nataka nifundishe nguvu ya mafanikio iliyo katika haradali. Mbegu ya haradali kwa Kiingereza ni mustard seed. Ukisoma maandiko yanaelezea sehemu tofauti tofauti mbegu ya haradali na mti wa haradali. Na inauelezea Biblia katika namna nyingi. Leo nitagusia sehemu mbili tu. Mmea wa haradali, chembe ya haradali ambayo ni mbegu, inaelezewa kwa namna nyingi na kwa faida nyingi na kwa mafundisho mengi kwenye Biblia. Leo mimi nitasimama na mbili ambazo zinalenga ufanikiwe katika maisha yako. Kwa lugha nyingine, kuna mambo ya kuiga. Kuna mambo ya kuiga ambayo tunatakiwa tuyapate kwenye tabia za haradali. Kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyaige kutoka kwenye tabia za haradali. Hii mbegu au mche huu hauoti sana kwetu hapa, lakini hasa unaota sana nchi za Mashariki ya Kati. Na ni mmea maalum sana kwa sababu ya Yesu alivyokuwa akiuzungumzia. Ukienda kusoma kitabu cha Luka, ukasoma Marko, ukasoma Mathayo, utakuta wanaongelea sana habari za mbegu ya haradali. Lakini tuchukue Injili ya Marko sura ya 4. Yesu anazungumzia ufalme wa Mungu, lakini anautia, anaangalia hivi ufalme wa Mungu ni ufananishe na nini? Wazo linalokuja anasema ni ufananishe na mbegu au mti wa haradali. Hapo uangalie jinsi ambavyo mti wa haradali ulivyo mpana. Ufalme wa Mungu ni mkubwa.
Oh yes.
Leo naongea vitu ambavyo ni so deep, nisikilize vizuri. Kuna tabia nyingi za ufalme wa Mungu au sifa za ufalme wa Mungu. Mojawapo ya sifa ya ufalme wa Mungu ni mkubwa, ni mpana. Lakini ufalme wa Mungu pamoja na upana wake unakaa kwenye moyo wa mtu.
Oh yes.
Siku moja wanafunzi wa Yesu wakaanza kumuuliza Yesu, huu ufalme unaozungumza unaonekana ni mkubwa sana, tutaupokeaje sasa? Maana Yesu akikaa unasikia ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu. Kwa hiyo akili yao ika amplify, wakauona ufalme ni mkubwa, sasa tutaupokeaje? Yesu akamwambia hivi, pamoja na kwamba ufalme wa Mungu ni mkubwa na umepanuka, lakini msikae mkiwaza ya kwamba ufalme utatokea mashariki wala magharibi. Yesu akawaambia ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Wakashangaa, huu ufalme ulio mkubwa kiasi hiki, huu ufalme ulio na Mungu Baba ndani yake, huu ufalme ulio na Mwana, huu ufalme ulio na malaika, huu ufalme ulio na Roho, huu ufalme wa Mungu ambao una eternity, una umilele, uko ndani ya mioyo yetu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Yesu akamwambia yes, ufalme wa Mungu uko ndani ya mioyo yenu kwa sababu unafananishwa na mustard seed, kwamba unapokuwa unaingia ufalme wa Mungu unaingia ndani ya moyo wako kama kichembe, lakini ukianza kupanuka ndani yako ndio kesho unakuta wewe ni mhubiri mkubwa. Naongea na watu hapa.
I receive.
So Yesu akafananisha ufalme na mbegu ya haradali, na akamwambia hivi, mbegu ya haradali ni ndogo sana, lakini cha kushangaza inapopandwa ikaanza kumea, baadaye huo mti mkubwa sana, hata ndege wa angani wanakaa juu yake.
Oh yes.
Listen, kuna kitu ndakupandia kwenye moyo wako siku ya leo ambacho familia nzima itakaa juu ya jambo hilo.
Oh yes. I receive.
Naongea na watu hapa, naongea na watu hapa.
I receive.
Haradali ni ndogo, lakini haradali katika udogo wake inafananishwa na ufalme wa Mungu. Yesu anapowapa watu ufalme wa Mungu, wanaanza kwa kuhubiriwa neno. Lile neno ndio linaitwa mbegu ya haradali. Maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Oh yes.
So watu wanapoamini habari za Injili wanapewa neno. Naongea na watu upande huo waliolala. So neno linaanza kama mbegu, neno linazaa imani. Watu wanamwona kumbe Yesu anaweza, kumbe Yesu anaweza kunipa amani, Yesu anaweza kuniokoa, akanisamehe dhambi zangu, akanisafisha na maovu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Linaanza neno. Lile neno likiingia kwa mlevi, kwa mtu ambaye ni kahaba, kwa mtu ambaye ni mchawi, taratibu
Oh yes.
Oh yes.
Mtu ambaye alikuwa hawezi kuwa na adabu anaweza kuwa na adabu.
Oh yes.
Mambo mengi yanatokea, lakini chanzo chake ni neno dogo tu.
Oh yes.
Naongea na watu ambao wanasema amina hapa.
Amina.
So Yesu akawaambia ufalme wa Mungu unafananishwa na mbegu ya haradali. Kwa sababu ufalme wenyewe ulipoanza ulianza kidogo. Wewe angalia watu wanavyoanza wokovu kama mtani. Mtu anaingia kwenye wokovu anasema, watu wanasema utaweza wewe. Lakini leo wanakuja kushangaa waliyemsema ataweza leo anajua mambo mengi ya ufalme. Ananena kwa lugha, anafunga na kuomba, anafunga siku 3, anafunga siku 7. Kuna kitu kimeamplify, kuna kitu kimejiongeza, kuna kitu kimejitanua. Ufalme wa Mungu ulianza kama mbegu ya nini? Ya haradali. Hamjapokea kitu feki. Ya, hamjapokea kitu feki.
Oh yes.
Isipokuwa kinaenda taratibu. Okay, I understand. Naomba leo nihubiri tofauti kidogo. I understand kwamba Mungu anaweza kukubariki haraka haraka. I understand. Lakini si katika haradali. No. Katika haradali hakuna baraka za haraka. Na ndio maana kuna wakati ufalme wa Mungu unafananishwa na haradali. Ukishaona ufalme wa Mungu umefananishwa na haradali, jua kuna matokeo au kuna mafanikio yanakuja, lakini hayaji haraka. Lakini siku yakija sasa,
Oh yes.
usikate tamaa na wokovu wako Bwana.
Oh yes.
Wewe ni kama haradali. Wewe ni kama haradali.
Oh yes.
Inaanza kama mchicha, lakini mti mkubwa kama mbuyu.
Oh yes.
Ipo siku utamanifesti. Ipo siku utamanifesti. Ipo siku utaonyesha mambo yako.
I receive.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Ushawahi kujiuliza kwa nini watu wakiokoka wanakuwa kama wamefilisika? Leo ngoja leo niwatie moyo. Mwisho kulia leo. Wewe ni kama haradali. Wewe ni kama mbegu ya haradali. Ulishajiuliza watu wakiokoka ndio kama vita vimeongezeka? Wamenyamaza, hawataki tena wa leo. Ulishajiuliza ukiokoka vita vinaongezeka? Sometimes unaona kama zamani nilikuwa na hela, lakini nimeokoka hela hamna.
Oh yes.
Zamani nilikuwa vizuri, lakini sasa hivi siko sawa.
Oh yes. Oh yes.
Nilikuwa na marafiki wengi, lakini kama marafiki sina.
Oh yes. Oh yes.
Don't worry.
Oh yes.
Wewe ni haradali.
Oh yes.
Ufalme ni kama haradali.
Oh yes.
Haradali inaanza ndogo. Kwa labda nikwambie, hujui, mti wa haradali ukishapandwa, ukichipua hivi unanyauka. Mwaradali unapopandwa unaota ni kimbegu kidogo, nitaonyesha kwenye screen baadaye. Ni kimbegu kidogo, lakini kinapopanda kikianza kuchipuka hivi, kikichipua ikatoa maua hivi, kinanyauka kwanza. So ukipita kwenye mti wa kwenye sehemu ambapo kuna miharadali imeanza kumea, unaona kama imenyauka. So kwa haraka haraka unafikiri imenyauka, lakini inapokuwa imenyauka inakuwa kwenye maandalizi mazito ya kuchipua. Naongea na mtu ambaye anaonekana kama amenyauka hapa.
Oh yes.
Wanaona umenyauka kiafya, sio?
Oh yes.
Oh yes.
Umenyauka kihuduma, sio?
Oh yes.
Umenyauka kifedha, sio?
Oh yes.
Uko kwenye preparation za ku take off.
I receive. Woo.
Naongea na mtu hapa.
Oh yes.
Never give up.
Oh yes.
Don't give up.
Oh yes.
Ndo kwanza umeanza.
Oh yes.
Ndo safari imeanza.
Oh yes.
Ndo safari imeanza.
Oh yes.
Somebody shout yeah!
Yeah. Bring it on, Chief Apostle.
Haradali. Ndio maana nilikuwa nashangaa. Mungu alikuwa ananifundisha mambo nashangaa. Hey. Nasema kumbe hey, inajitia moyo katika Bwana. Why walokole wakiokoka ndio inaonekana era zinakimbia. Ushakujiuliza? Mpaka mnaanza kuhubiriwa shetani anawaambia ni feki. Mmedanganywa, mmeliwa. No, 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 no. Ndivyo haradali inavyoanza. Shupladia. Haradali inapoenda kupandwa, anaenda kuipanda, anaipanda kwa vigelegele. Anapoipanda anaizika, inaanza kuota. Ikianza kuota ni vigelegele. Ndio maana mwanzoni mwa wokovu huwa kuna raha.
Oh yes.
Mtu anatamani hata kulala kanisani. Naongea na walokole waliokoka.
Oh yes.
Oh yes.
Ikiwa umeokoka nisikilize. Mambo unayopitia yako kwenye Biblia.
Oh yes. Oh yes.
Wala usirudi nyuma.
Oh yes.
Wala usirudi kwenye baa.
Oh yes.
Wala usirudi duniani.
Oh yes.
Chanja mbuga kama haradali.
Oh yes.
Watu wengi ukiokoka, kuna ile inaitwa the joy of the salvation.
Oh yes.
Wana furaha. I don't know uliokokaje. Unatamani kila siku kupewa ibada.
Oh yes.
Unatamani uende kwenye sehemu yenu uambie dunia nzima mimi nimeokoka. Kuna raha. Kama ukuokoka kwa raha hii hujaokoka.
Wokovu mwanzo wake huwa kuna raha kama hii.
Oh yes.
Lakini unashangaa kadri miezi inavyoanza unaanza kuchuja.
Oh yes.
Ibada unasukumwa.
Mm-hmm.
Homestyle unasukumwa.
Mm-hmm.
Biblia unaweka chini ya uvungu.
Oh yes.
Unashangaa kitu gani kinatokea? Listen, haradali inapoanza kuchipua inapendeza sana.
Oh yes.
Majani yake ni mazuri. Lakini ikifika kama futi moja hivi haradali huwa kama inaanza kunyauka. Na haradali inanyauka kiwango ambacho kiangalia kwa macho ndivyo inavyoota. Ukiangalia kwa kiwango cha macho cha kawaida unasema inakufa.
Oh yes.
Lakini baada ya miezi kadhaa kuna mvua inakuja inapita kwenye ule msimu wa maoto ya haradali.
Oh yes.
Ile mvua ikishapita hata yale majani yaliyonyauka pia yanaondoka pia.
Oh yes.
So mvua iliyokuja ukidhani kwamba ile mvua itauinua mharadali, inaondoa na miti iliyokuwepo. Sometimes inaletaga semina ambayo nafikiri na kuinua ndio inazidi kuwa maskini.
Oh yes.
Mharadali, narudia, wakati unaanza kuchipua, hii ni science ya kawaida, hii sio Bible sasa. Ukichipua unachipua mzuri sana, unakuwa evergreen. Unaanza kupendeza, ukiupita unapiga vigegere. Ndio mtu anavyookoka hivyo. Ndio mlokole anavyoanza biashara hivyo.
Oh yes.
Ndio mlokole anavyoanza ndoa hivyo. Kila kitu unachokianza kinaanza kama haradali.
Oh yes.
Kila kitu. Baadaye kama futi moja mharadali unasinyaga hivi. Ukishasinyaa baadaye panakuja msimu wa mvua. Ile mvua ikipiga sasa hata yale majani yaliyosinyaa yanaanguka. Alafu unabaki hivi. So mtu akipita anasema hamna kitu hapa. Now angalia mti ambao umepepusha majani chini. Baada ya muda kupita, ukipita miezi mingine miwili, unaukuta kwanza umeongezeka urefu, alafu umeanza fujo zake.
Oh yes. Oh yes. Hey. Oh yes.
Wapendwa, wapendwa.
Hey.
Hey, wapendwa, wapendwa, wapendwa.
Hey. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Mm.
Karibia mtu fulani anaanza fujo.
Oh yes.
Fujo za kibiashara, za kwenda nje ya nchi, fujo za kuolewa, kuzaa watoto, fujo za kufaulu, kupata promotion, fujo za distinction, fujo za kila aina, fujo za kuhubiri, fujo za kiroho.
Oh yes. Oh yes. RC. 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 Napokea. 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 Napokea.
Are you ready?
We are ready. Hey, hey. Ayeya.
Kwa nini nakufundisha haradali? Yesu mwenyewe anasema ufalme wa Mungu umefananishwa na haradali. Kwa hiyo jinsi ambavyo haradali inakuwa, na wewe ni hivyo hivyo. Unataka uangalie maisha yako ya wokovu, angalia haradali.
Oh yes.
Na haradali inavyoanza. Listen, usitaki kuniambia hapa nimeanza mtaji wa shilingi milioni 10 mdogo. No, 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 wewe ni haradali. Anza hivyo hivyo.
Oh yes.
Huwa nawatia moyo na kuambia unapopata kazi sometimes inaweza kuwa ndogo, anza nayo, wewe ni haradali. Haradali inaanza ni mbegu ndogo, baadaye inapoteza mwelekeo.
Oh yes. Oh yes.
Watu wanaona imesinyaa, ila ikianza sasa tena.
Oh yes. Jesus.
I decree, I declare.
Oh yes.
Kuna watu mahali hapa, maisha mnayopitia mlinyauka kama haradali, lakini kuanzia usiku wa leo, kuanzia usiku wa leo, kuanzia Jumanne ya leo, usiku wa leo, tarehe ya mwezi wa pili, kuna watu wengi naona hapa unaanza kuchipua upya.
Oh yes. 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 RC.
Ndo kwanza umeanza, ndo kwanza umeanza.
RC. Hey, hey, hey.
Piga kelele, ndo nimeanza.
Ndio nimeanza. RC.
Kuna watu mnanitazama, unapitia maisha magumu, mnanitazama, unasema mtumishi unaongea nini?
Oh yes. Oh yes.
Ulivyokoka ukasema ni bora kabla sijaokoka.
Oh yes. Oh yes.
Kabla sijaokoka nilikuwa na pesa, pesa zimekimbia.
Oh yes. Oh yes.
Nisikize unanitazama, ilikuwa ni kama haradali, na yenyewe ilianza kama wewe.
Uh-huh. Oh yes. Oh yes.
Baadaye watu wakafikiri ndo inanyauka, kumbe ndo imeanza, ndo umeanza.
Oh yes. RC.
Usiache kanisa, usiache wokovu, usiache kanisa, usimwache Mungu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Soma Bible, omba sana, funga sana, ndo kwanza umeanza.
Oh yes. RC. RC. Oh yes.
Inua mkono sema haleluya.
Hallelujah.
Inua tena mkono sema haleluya.
Hallelujah.
Pratufi anakatipla nize hataya.
RC.
Mira tibahasa katosha.
RC.
Rakada ya baya.
RC. Mm.
Upande huu, upande huu, upande huu.
Hey.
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 Nyie mnasomaga, unajua ufalme wa Mungu umefanyishwa na haradali, hata muelewi.
Haradali inapopandwa kama mbegu ndogo, baadaye kupitia process nilizokufundisha, kitu cha ajabu, mti wake unakuja kuwa mkubwa kuliko yote iliyozunguka pale.
Oh yes.
Naongea na mtu hapa. Hiyo haradali naisema ni wewe. Utawazidi wale makoligi wako. Mimi sina gari, sina nyumba, unajua wenzangu wananicheka. Achana na mambo ya wenzangu. Sisi ni haradali. Tunawachaga wengine wachipuke kwanza. Mimi sina gari, eh? Sina nyumba, eh? Ndio wanavyosema. Wenzako wana magari, wana nyumba, wana maisha yao. No problem. Siku moja tu unaajiriwa, siku hii unapewa magari mawili, nyumba tatu.
I receive.
Naongea na mtu hapa.
I receive.
Kitu kimoja nitakufundisha, usipende mafanikio ya haraka.
Oh yes. Oh yes.
Achana nayo. Wewe ni haradali. Sasa haradali ikishakuwa, Biblia inasema, hebu tusome andiko letu tuone. Ni kama punje ya haradali ambayo ipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi. Ni ndogo. Na ndio ufalme wa Mungu unavyoanzaga. Unaanza na neno dogo tu la wokovu. Neno gani? Tubu dhambi, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Watu wanakuona wewe chizi nini? Kitu kidogo tu. Ni kama punje ya haradali ambayo ikipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi. 32. Lakini kisha kupandwa ukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya Mbagala, sorry.
Oh yes. Oh yes. Hey, hey.
Ikawa kubwa kuliko miti yote ya Dar.
Oh yes. Hey, hey.
Unajua utakuwa mkubwa kuliko mtu yote kwenye ukoo wako.
I receive.
Neno kuliko miti yote maana yake imetangulia. Wakati imetangulia, haradali yenyewe ndio imenyauka mara nini? Yaani watu wanasema ngoja ianze. Hebu nichukue ile andiko ni kwenye biashara. Okay, umeanza biashara yako kama mbegu ya haradali.
Oh yes.
Biashara ndogo, labda umeanza na biashara nini? Mnajua yoyote. Umeanza mahindi yako kidogo hapo ni unauza, wasafirisha kutoka Mbeya kidogo. Watu wanasema anapoteza time. Lakini biashara ya Mkristo usifananishe na kanuni za biashara za wengine.
Oh yes.
Kuanzia leo weke biashara yako kwenye mfano wa haradali.
Oh yes.
Ikishaanza kukua inakuwa na matawi.
Oh yes.
Matawi maana yake ni ofisi tofauti tofauti.
I receive.
Una branch Mbeya, una branch Mwanza, una branch Nairobi, una branch Angola, una branch sehemu tofauti tofauti.
I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Nataka upokee upako usiku wa leo.
I receive.
Upako wa matawi.
I receive.
Upako wa matawi.
I receive.
Na itabiria ECG Tanzania iwe kama haradali, iwe na matawi hata kila mtaa.
Oh yes. I receive. I receive.
Sema biashara yangu, biashara yangu, elimu yangu, huduma yangu kama haradali.
Biashara yangu, biashara yangu, elimu yangu, huduma yangu kama haradali. I receive.
Lakini kisha kupandwa ukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi. Sio branch ndogo. Watu wanaangalia ofisi ya Mwanza kubwa, ofisi ya Dodoma
Kubwa.
Upako wa haradali. Na ndio maana kila mtu leo nitakupatia haradali.
Oh yes. I receive.
Kama una mbegu ya haradali, niliwaletea kutoka Israeli.
Oh yes. Oh yes.
Wala ambao sijawahi kuwapatia nitawapatia leo.
I receive.
Nataka utakuwa ukiangalia, inakupa kumbukumbu ya somo langu.
Oh yes.
Karubra dia kasoko pradia.
I receive.
Huwa mara nyingi nikipitia maisha magumu afu naangalia haradali nasema yo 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 yo, mimi ni kama hii hapa. Kwa nini niteseke? Why? Wakati haradali inachipuka namna hii, lakini ikishakuwa kubwa inatengeneza na private jet.
I receive.
Sasa angalia, ikishatengeneza matawi, ndege wa angani wanakuja kufanyaje?
Kutua.
Wanakuja kufanyaje?
Kutua.
Lakini hawa ndege mara kwanza walikuwa wanaona mharadali umenyauka.
Oh yes.
Kuna watu wanakuona huna kitu, watakuja kuomba msaada.
Oh yes. I receive.
Mwambie mwenzako, jifunze kuniheshimu mapema.
Jifunze kuniheshimu mapema.
La sivyo utakuja kuniheshimu kwa aibu.
La sivyo utakuja kuniheshimu kwa aibu.
So ufalme wa Mungu, nataka niwatie moyo walokole. Leo najisikia kuwatia moyo walokole ambao walikuwa wanafikiri they are lost, unajua tumedanganywa, wokovu sio kitu.
Oh yes.
No, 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 no. Wokovu usiupeleke hivyo haraka haraka kama Vodafasta. Wala mafanikio haraka ya dumu. Ishi kama mbegu ya. So mfano wa kwanza ambao nataka niwaambie leo ni kwamba mbegu ya haradali ina uwezo kuongezeka, ina uwezo kujiongeza na kupita hata mimea mingine, japo ni kwa taratibu, lakini katika mafanikio makubwa.
Oh yes.
So uwe na uhakika leo nikikupatia haradali tukaomba.
Oh yes. Oh yes.
Tena bahati nzuri ile haradali mimi nilitoa nchi ya Israeli.
Oh yes.
Yaani nilienda kwenye nchi ambayo Yesu alikuwa anaongelea mfano. Kama Yesu anaiheshimu haradali na akaitolea mfano, mimi niache nikaja nayo. Sababu Yesu alisema, jamani, ufalme wa Mungu ulivyo mpana ni ufananishe na nini? Yesu akasema ni ufananishe na sungura? Hapana. Ni ufananishe na mkuyu? Hapana. Ni ufananishe na mlima? Hapana. Ni ufananishe na nini? Na mbegu ambayo sasa ni ndogo. Sasa mpaka unashangaa, mbona amefananisha kitu kidogo? Kumbe lengo pale alikuwa fundisha kwamba ufalme ni mdogo. No, watu hawajuaji. Wengine wana mislead ile andiko, wana misinterpret, wanaanza kuambia watu kwamba ufalme wa Mungu ni mdogo. No, Yesu alikuwa anajaribu kuwafundisha simply kwamba unaanza kuchipua kama. So watu wengi nani yuko kwenye ufalme wa Mungu hapa? Nani yuko kwenye ufalme wa Mungu na amekwisha kuomba kwamba ufalme wa Mungu uje na mapenzi ya Mungu yatimizwe? Na kuuliza, uko kwenye ufalme?
Oh yes.
Na kuuliza, uko kwenye ufalme? Basi neno hili ni la kwako.
Oh yes.
Na wewe unaniangalia, neno hili ni la kwako.
I receive.
Utaanza taratibu, baadaye kama vile utapoteza dira, kama biashara haiendi, kama ndoa haiendi, kama uhusiano hauendi, kama maisha yaendi, kama elimu haiendi, kama ajira haieleweki, kama mambo hayaendi.
Oh yes. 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 Oh yes.
Lakini ukiinuka tena sasa
Oh yes.
utaanza kuimba wimbo, usifurahi juu yangu, adui yangu,
Niangukapo mimi nitasimama tena. Niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu.
wewe ni nuru yangu.
Hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie.
Orokole, sikiza, watu wasikucheke. Ijapo unaanguka leo, kesho utafanyaje? Haradali iko hivyo. Nenda ustadi mambo ya haradali utaona. Nimesoma mambo sana ya haradali, nikamkuta mwandishi mmoja anaelezea vizuri sana, akasema ya. Anasema haradali ikianza kuchipuka hivi, huwa inanyauka. Na ni kwa sababu inanyauka, it is about to go far, kwa hiyo lazima ijiandae. Unaniona ninachokisema? So inakuwa kama vile inanyauka ili kuanzisha matawi mengine. Alafu sasa mvua ikija ikapiga inapurua yale mengine. So watu wakipita wanaota imeangushwa na mvua. Lakini hawajui kama ikiwa kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
Yako nitabarikiwa.
Ujue kwa maombi.
Ujue kwa maombi nitasimama tena. Ujue kwa maombi nitabarikiwa.
Nataka muimbe nyie. Hilo mkono. Ujue kwa maombi barikiwa. Wow. Do you know? Maombi utakayoomba usiku wa leo, biashara yako itainuka tena, ndoa yako itainuka tena, elimu yako itainuka tena, afya yako inuke tena.
Oh yes. I receive. I receive. I receive. Napokea.
Wewe ni haradali.
I receive.
Lakini haradali kisha kupandwa, ukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kuwa chini ya uvuli wake. Neno uvuli maana yake unakuwa wewe ni unakuwa tegemezi.
Watu wengi utakuwa na orphanage.
Oh yes.
Nakwambia utaanza kuwatekea mayatima. Utaanza kutembea huku na huku unatafuta nani kumsponsor. Jina lako litabadilika, utaitwa sponsor.
I say.
Wewe ni haradali bwana, wewe ni haradali.
I see.
Na mfano wa pili au haradali tunaiangalia katika mfano. Haradali ina uwezo wa kupambana.
Oh yes.
Mfano wa kwanza ni kuwa naelezea haradali jinsi ambavyo inaweza kuexpand, inavyoweza kuimprove, inavyo progress.
Oh yes. Oh yes.
Lakini mfano wa pili nataka tuangalie haradali katika mafanikio, jinsi ambavyo inaweza kufanyaje?
Pambana.
Kupambana, kufight. Haradali. Haradali nitakayokupa mchawi akae vizuri.
Mm-hmm. Hey.
Haradali na mkono mrefu wa vita. Nao twende Mathayo 17 kuanzia mstari wa 20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje haradali, sio punje nyingi, moja tu, mkiwa na imani kiasi cha punje nini, mtawaambia mlima huu ondoka hapa.
Oh yes.
Mtamwambia mchawi huyu,
Ondoka hapa.
mtaambia nuksi hii,
Ondoka hapa.
mtaambia magonjwa haya, masikusikii.
Ondoka. Ondoka hapa.
Mtamwambia shetani, mtaambia mapepo, mtaambia majini.
Ondoka hapa. Ondoka hapa. Ondoka hapa.
So haradali inaweza kufight mahali ambapo una stagnation, mahali ambapo una limitation.
Oh yes. Oh yes.
Shetani hataki uendelee, nafanya biashara iongezeki.
Oh yes. Oh yes.
Kamata haradali leo.
Oh yes.
Hey!
Hey.
Mtawaambia mlima huu ondoka hapa uende kule. Shetani anafanya nini kwenye nyumba yako?
Ondoka hapa.
Anafanya nini kwenye kwaya?
Ondoka.
Anafanya nini kwenye ndoa yako?
Ondoka.
Anafanya nini ofisini?
Ondoka.
Anafanya nini kwenye huduma?
Aondoke.
Anafanya nini kwenye mwili wako?
Aondoke.
Haya magonjwa yanafanya nini? Hao bakteria wanafanya nini?
Waondoke.
Hivyo virusi vinafanya nini?
Yaondoke. Yaondoke.
Hiyo kansa inafanya nini?
Yaondoke.
Kisukari kinafanya nini?
Kiondoke.
Sema ondoka.
Ondoka.
Haradali. Yesu akiona haradali anaona vita. Yesu akiona haradali anaona improvement, anaona prosperity.
Oh yes.
Wewe ukiona haradali unaona mbegu tu.
Mm?
Mkiwa na mbegu kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima ondoka uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana, wala kitakuwako cheo ambacho huwezi kupata.
Oh yes.
Haradali haina kitu ambacho kinaitwa haiwezekani. Ukienda kutafuta kazi wakakwambia haiwezekani, kesho rudi kama vile umekosea, rudi na haradali.
Oh yes.
Maana haradali inawaambia inawezekana. Au Biblia inasemaje hapo? Wala halitakuwepo jambo ambalo haliwezekani. Haradali haijui kitu kinachoitwa haiwezekani. Haradali haijui kitu kinachosema haiwezekani, haijui. Maana Biblia inasema hakitakuwepo kisichowezekana kwenu endapo mnaunganisha imani yenu na nini?
Oh yes.
Haradali ni ishara ya fight, vita.
Oh yes. Oh yes.
Are you ready to fight tonight? Are you ready?
We are ready.
Unayo haradali? Mara nyingi kipandwa pakatokea jua kali, okay?
Mm-hmm.
Ina jua likapeleka joto mpaka kwenye udongo, okay?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ule udongo ukaanza ku expand. Unajua jua likitokea au joto panatokea expansion. Kwa hiyo paka expand kule ndani na ardhi ikiexpand inatoboza matobo kwa ajili ya kupumua.
Oh yes. Mm-hmm. Oh yes.
Na haradali kumbuka ni ndogo. So matobo yale yakitokea kupumua, haradali huwa ina uwezo kwenye jua ikaruka pa ikahama.
Oh yes.
Kwa unaweza kuipanda haradali hapa kwa kuta imeota kule. Unashangaa mbona nilipanda hapa, kwa sababu ina uwezo kuruka. Haradali inaruka viunzi.
Oh yes.
Naongea na watu hapa.
Hey!
Hiyo haradali ulionayo, watakutafutia visa, wataleta kesi, watakusingizia.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ha ha! I receive.
Receive it!
I receive.
Receive it!
I receive.
Receive it!
I receive.
Receive! Receive!
I receive. I receive.
Receive it!
I receive it.
Shindaje? Tulijua anafukuzwa kazi.
Oh yes.
Bodi ilikaa.
Oh yes.
Ofisi ilitaka imfukuze.
Oh yes.
Lakini amepona.
Oh yes.
Nguvu ya nini?
Yarata.
Haradali ina uwezo wa kuhama endapo panatokea joto. Joto maana yake ndio hiyo kitimoto.
Eh?
Wanapokupa joto, wanapokuweka kwenye kitimoto, hauelewi.
Eh?
Kipindi cha majaribu watu wanasema huku na huku.
Oh yes.
Sisi ni kama haradali.
Hey!
Watu wanaanza, oh, tulifikiri chief tumemweza. Tunajua sisi ni kama nini. Tukiona joto limezidi, watatukuta ng'ambo ya pili.
Oh yes.
Biashara inaendelea, kazi inaendelea, maisha yanaendelea, wokovu unaendelea.
RC. RC. Napokea.
Somebody shout yeah!
Napokea. Yeah! Hey!
Mwambie unajua haradali wewe. Alafu mchomoke afanya pia.
Hey, nataka kutoka chini, toka chini kwenda juu. Nataka kutoka chini, toka chini kwenda juu. Nataka nitoke chini, toka chini kwenda juu. Niliteseka muda wa kutosha, leo mimi nakwenda juu, toka chini kwenda juu. Nakwenda juu, toka chini kwenda juu. Nataka kutoka chini, toka chini kwenda juu. Nataka kutoka chini, nataka kutoka chini, toka chini kwenda chini. Kuna magonjwa chini.
Nini hiyo?
Alada.
Soma hiyo, nini hiyo?
Aladari. Ha ha. Ala.
Ndio maana tunashangaa. Hao jamaa vipi? Haya, vita ya pili ya haradali. Haradali ikikosa mvua. Ikikosa nini?
Mvua.
Haradali ikikosa mvua inafanya hivi, inajipasua mle katikati. Alafu ikijipasua katikati ina sumu. Ikishatengeneza sumu, akija ndege yoyote kuila, akiweka hivi anaitema, wakati anaitema anaachia maji. Kuna kipindi inakosa maji kabisa, inaweza kujimenya ikatoa kijiganda ambacho kinatengeneza lea yake na sumu. Na hii sumu inapatikana panapokuwepo na jua kali sana, ile jua linatengeneza sumu ile. Alafu vile vichembechembe vinavyomwagika, mmea akija ndege kula hivi, pop, anatema, akitema imeloana. Alafu inaota pale pale. Yoyote anataka kumeza ajira yako,
Hey.
Atakutema. Na akikutema na kutema na faida.
I receive.
Unajua Yona alipotemwa akutemwa kwenye maji, alitemwa nchi kavu. Watakao kutema mwaka huu watajikuta wamekutema Marekani.
I receive.
Namba 3, haradali, vita ya tatu. Umesikia vita mbili hiyo? Vita ya tatu. Vita ya tatu ya haradali iko hivi. Haradali ikishamea ikatengeneza mizizi, mizizi yake inafuja. Hebu tuangalie picha kadhaa hapo kwenye projector. Angalia. Hapo umebahatisha umeikuta iko juu. Na hapo ilipoota mharadali hapo ukiangalia vizuri ni kwenye mwamba, lakini bado umeota. Which means huo mwamba umepasuka, mizizi mingine imeenda wapi? Chini. Cheza na haradali wewe. Hakuna cha mwamba, hakuna. Ndio maana haradali haina kitu ndio maana Yesu akasema halitakuwepo lisilowezekana kwenu ikiwa mna imani kama chembe ya haradali. Kwa sababu haradali, angalia, hiyo ni mwamba, si unauona? Lakini umesimama ti. Umesimamaje kama nyingine haijaenda kule chini? Mwamba wenyewe unapasuka. Sembuse bosi wako. Weka mmea mwingine. Hiyo ni haradali, lakini kipandwa ni ndogo kama mchicha. Sasa watu wakisoma Biblia, mchungaji wako yule mwingine, japokuwa na imani kama punje, hawajastudy haradali ikoje. Angalia. Weka mti mwingine. Weka mti mwingine. Ona. Watu walikuwa wanafikiri haradali ni kamti ka hivi, eh? Ndio mlikuwa mnadhani? Ona ilivyo. Sasa angalia mbegu yake, ona mbegu yake. Angalia mbegu yake. Sifa nyingine ya miharadali, pakiwepo na mti wa aina nyingine karibu, miharadali inauchangia, inaua. Kwa hiyo ukienda kwenye yadi ya miharadali utaikuta iko yenyewe. Pakitokea mti mwingine ukamea, inatuma mizizi. Ile mizizi inajikuta imeangusha automatically. Kwa sababu miharadali haitaki kula na wengine.
Inakula wenyewe. Warokole mwe kama haradali. Wewe unapanda hapa na akijitokeza mwingine katikati. Unamwambia hapa Kariakoo kutoka hapa mpaka kule ni sisi ECG.
Oh yes.
Lakini nyinyi hamko kama haradali, mna fight wenyewe kwa wenyewe. Hebu angalia haradali ilivyo. Hapa pale hamna mtu mwingine. Ukijitokeza hata mkaratusi au mbuyu unaangushwa. Ni yenyewe. Utaikuta miti mingine jamii nyingine inakaa mbali kwa sababu inatuma mizizi. Yaani ina fujo hii. Ndio maana nakwambia sijui kama sio watu kweli hao. Inatuma mizizi automatically ule mtu unachimbwa, unachimbwa. Ti, afu inabaki yenyewe. Somo langu limeishia hapo. Tunaenda kwenye vitendo.
Oh yes.
Kila mtu akamate haradali mkononi. Sema kwa njia ya maombi haya.
Kwa njia ya maombi ya leo.
Mungu wa baba yetu Mechon, ambaye ni Mungu wa breakthrough.
Mungu wa baba yetu Mungu wa kila ukuta natoboa, natoboza, natoboza, natoboza.
kila ukuta, natoboa, natoboza, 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 Omba maombi ya kutoboza, prayer.
Kila ukuta
natoboa, natoboa kila ukuta wa kipepo, kila ukuta wa kipepo natoboa, natoboa, natoboa ukuta wowote ule, iwe ni ukuta wa laana, uwe ni ukuta wa laana.